Zari the Boss Lady anamshutumu promota wa All White Party ya huko Birmingham nchini Uingereza kwa kumchezea mchezo mchafu. Unafahamu kwamba kutokea katika Zari All White Party ambayo ilikuwa ifanyike tarehe 24 Jumamosi huko Birmingham, lakini kutokana na sababu za kutolipwa ama kumaliziwa pesa zake akagoma kwenda. Kwa hiyo watu wakamsubiri sana, na yeye akawa amebakia tu hotelini kusubiri promota akamilishe wajibu wake, kukamilisha mpunga ambao alitakuwa amlipe. Basi kwa kuwa kufanya hivyo hakwenda, na amewaomba radhi mashabiki waliokuwa wamekwenda katika klabu hiyo. Sasa kutokana na hivyo, promota bila shaka ameumia, amekasirika. Kwa hiyo alichokifanya promota huyu ni kuvujisha kwa bloggers screenshot za passport zao, yeye Zari pamoja na mumewe Shakib Lutaaya, na ambazo zinaonesha kwamba Zari the Boss Lady amezaliwa tarehe 23 Septemba mwaka 1978, which means ana miaka 45. Halafu mumewe amezaliwa tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 1992. Kwa hiyo ana umri wa miaka 31, na ukipiga hesabu hapo ni kwamba Zari the Boss Lady anamzidi mumewe miaka 14. Yeye amesema hiyo kwamba promoter kaamua kufanya hivyo, lakini akasisitiza kwamba mwaka wake wa kuzaliwa mwaka 1980, tarehe hiyo hiyo 23 Septemba, na kwamba watu huwa wanabadilisha miaka katika passport ama documents za kusafiria kwa sababu zao binafsi. Kwa hiyo pengine passport yake na miaka tofauti, lakini mwaka wake halisi ni mwaka 80, na marafiki zake, familia na waliosoma naye wanafahamu huo mwaka aliozaliwa na sio 78 kama inavyoonekana katika passport yake. Pamoja na hivyo ni kwamba bado ni mkubwa kwa Shakib, kwa maana ya kwamba kama alizaliwa mwaka 1980 maana yake ana umri wa miaka 43. Kwa hiyo bado yeye ni mkubwa kwa Shakib, au sio? Kwa sababu yes, Shakib hapa ana umri wa miaka 31. Msikilize mwenyewe akiongea kuanzia issue ya promoter pamoja na issue ya passport kuvujishwa na umri wake halisi.
Hi guys, so first off, I'd like to apologize for yesterday at Kings of Club. I would like to thank everyone that came through but couldn't see me. There was just some kind of misunderstanding between me and the promoter, and obviously this is a business, people have to be paid and all that stuff. And if certain things are not met, according to the agreement that we had between me and the promoter, obviously there's no way I would leave my hotel room to attend a club. There's no way I could have flown 24 hours from Africa to be in the UK and not come to the white party. So I would like to apologize. Thank you so much for coming out yesterday, but this has nothing to do with anyone. It's just me and the promoter. It's a business. I have to be paid. And if that's not going to happen, unfortunately, I am not putting my face to that. So apologies, but thank you so much. And obviously, you're going to see a lot of things online because bloggers are very interested in everything that's not nice. They love that. But it's just clearly that at that time, it got to almost 4 when the club is almost closing. And for me, there was no payments. And this person is literally forcing me to go to the club. And I'm like, but how? It's a business. I need to be paid. So in the process now, the promoter is leaking our passport with my husband to bloggers. I don't know what is the motive. And just to add on to that, it's very illegal, because that's like private documents that now they are leaking to bloggers. But for whatever reason, at this point, I don't care. And I just want to thank everyone that came through. Well, looking at the brighter side of things, people are like, oh, you're dating a child. He's almost your son's age. He's not even 18. Really? The brighter side of things right now is you get to know my husband is a fully grown ass man and he's not a child. Okay? Okay? And one blogger, this skinny shit blogger, she's, oh, she always lies. She was born in 1980. Her passport says 1978. Let me tell you something. Nobody can take away my age. I was born in 1980, 23rd September. My family knows that. My mother, my parents, obviously my siblings, and the people that I went to school with, the years that, obviously you would know. People know. But when people travel, people change names, people change dates of their birth. People change a lot of things, for whatever reason when they travel to other countries. So for me, that's nothing. I was born in 1980 and my man is 30 plus.